Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kiongozi, shwari?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Safi kabisa. Mashabiki ambao wenye furaha sasa hivi, takwimu zinasema mashabiki wa Young Africans.
Sema Watanzania wenye furaha kwa sasa ni Wanayanga. Ukiona mtu yeyote Tanzania hii ana furaha ujue ni Mwanayanga. Yeah.
Sawa sawa. Hamasa ambayo inaendelea sasa hivi tumeona imehamia vyuoni. Kwa upande wako unaionaje Young Africans idea yao ilivyo?
Oh, chuo. Okay, tuseme vyuo vinawakusanya vijana na mkusanyiko wa vijana wametoka mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali, ikiwezekana hata nchi mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, aliyebuni kufanya hizi hamasa kwenye vyuo ana akili na anatakiwa apongezwe, kwa sababu vyuoni kuna vijana ambao ni wapenzi wa klabu ya Yanga, ni mashabiki wa klabu ya Yanga na ni wanachama wa klabu ya Yanga, na ni sehemu pekee ambayo unaweza ukapata watu wengi kwa nafasi kwa siku moja, tofauti ambavyo unaweza ukafanya press labda ukaenda sijui wapi, lakini ukija kwenye vyuo unapata watu wengi kwa mara moja. Kwa hiyo hii hamasa ni italeta matunda mazuri, kwa sababu wanahamasisha vijana hao waliopo chuoni siku ya weekend. Jumapili ni weekend ambayo ndio mechi yetu. Naamini wengi hapa watakaopata tiketi watakwenda kwa Mkapa, na tageti yetu kubwa ni kuujaza uwanja, na naamini watafanikiwa katika hilo kutokana wanatumia akili nyingi.
Sawa sawa.
Yes.
Yanga inacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ni historia ambayo inaandikwa, lakini pia Watanzania wengi wao hiki kitu hawajawahi kushuhudia. Mchezo huu unaona utakuja kuwa mchezo wa aina gani ikiwa ni fainali ambayo inachezeka ya kwanza kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Inafahamika hakuna fainali ambayo ilishawahi kuwa laini laini. Ni fainali dume, na tunakwenda kucheza fainali ambayo kila mmoja anaitaka. Sisi tunaitaka na wageni wetu wanaitaka. Kwa maana hiyo ni fainali ambayo inakwenda kuwa tough, inakwenda kuwa gumu. Na naamini hata viongozi, wachezaji, mashabiki tunafahamu kuwa haitakuwa lele mama. Inakwenda kuwa vita ni vita mra. Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo inatupasa sana kujiandaa. Tuanze kwenye mashabiki mpaka benchi la ufundi, management ya timu na hata wadhamini. Na unaona kabisa hata mheshimiwa mama yetu rais anaingilia kati. Yote ni kuleta chachu na kuonesha kwamba mchezo huu hautakuwa mchezo laini. Hivyo tunahitaji kutia nguvu zetu ili wananchi waweze kuwa mabingwa, tuweze kuipandisha nchi yetu kimpira na tuweze kuandika historia ambayo haijawahi kuandikwa na timu yoyote Tanzania tangu Tanzania ipate uhuru. Ndio maana unaona sasa hivi tumeacha mambo mengine yote, tumeamua kuwa kitu kimoja. Serikali, wizara zinazohusika, nimeshuhudia hadi wizara zingine zimeanza kutia mkono kuhakikisha kwamba wanaleta nguvu kubwa ili Yanga iweze kupata ushindi. Nimeona viongozi mbalimbali. Leo nimeshuhudia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Chalamila ametoa tiketi zaidi sijui ya ngapi huko, nyingi sana. Tumeshuhudia mama ametoa ndege, mama ametoa tiketi nyingi sana. Yote hiyo ni kuonesha kwamba wanaiunga Yanga mkono, si kwa faida yao, ni kwa faida ya nchi, kwa faida ya taifa letu, kwa faida ya bendera ya nchi yetu. Ndio maana wamekuwa mstari wa mbele kutoa hamasa ili kuweza kuonesha wachezaji, kuonesha viongozi, kuonesha mashabiki, kuonesha yani ile crew yote inayohusika na mechi ya kesho kutwa.
Wanajaribu kuwaonesha kwamba tunahitaji Yanga iweze kufika fainali na Yanga iweze kuchukua kombe na kuweza kupandisha heshima na hadhi ya taifa letu.
Sawa sawa. Sasa Yanga inacheza fainali, lakini tunajua mtani lazima pia awe na mambo ya hapa na pale kuongea. Tumeona hata afisa habari wao Ahmed Ally, afisa habari wa Simba Sports Club, akanafafanua pale kwamba mashabiki wa Simba wasijisikie vibaya Yanga kufika fainali. Yanga imekutana na timu vibonde na ndio maana imefikia mpaka hapa. Unapokutana na kauli kama hizo, na nini ya kuongea?
Mpaka hapo achana navyo, achana navyo, achana navyo.
Una la kumwambia? Sawa sawa. USM Alger wanaingia kwenye hatua hii ambapo tunajua mchezo wa fainali ni mchezo mgumu sana. Wanasema Waarabu ni watu wagumu sana kuwafunga, lakini pia katika timu ambazo zimebaki kwenye makombe ya CAF tunaona timu za Uarabuni ziko tatu, tukiangalia USM Alger, Al Ahly pamoja na wale nani.
Nisikilize brother. Mungu ameamua kuwa upande wa Waafrika. Yanga ni timu pekee ambayo inawakilisha Afrika. Ni Afrika ambayo ni Waafrika ambao ukija kuangalia rangi nyeusi ni Yanga peke yake, si ndio? Na ndio maana wamekuja na kauli mbiu why not us? Maana yake inajieleza. Kwa nini isiwe sisi? Kila mwaka wao tu, kila siku wao tu. Sasa mwaka huu kila tunachoweka Mungu anaweka tiki. Kila tunachopanga Mungu anaweka tiki. Mpaka tumefika hapa ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Na inshallah tunakwenda kuchukua huu ubingwa. Ili kombe la shirikisho tunakwenda kulichukua. Ukija kuangalia hawa Waafrika wote wamekaa pembeni, Yanga inaendelea. Sisi tuna nini cha zaidi yao? Kama sio Mungu amepanga kwamba tufanye vizuri na tuweze kufika pale. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila. Tukumbuke fadhila. Rais wetu, rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi, anatakiwa alindwe. Bila juhudi na akili nyingi za huyu mshikaji, huyu mwamba. Ni kijana mdogo, Hersi bado mdogo na wote mnadhani mnafahamu. Sio mzee. Damu iko strong. Ndio maana mmeona usiku mchana kuna muda anaiacha familia yake kwa ajili ya Yanga. Anasafiri usiku mchana kwenye ndege, kwenye gari kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo huyu anahitaji ulinzi. Kama tumeicheza karata yetu vizuri, kama tuna nafasi wanayanga ya kumshukuru Mungu, basi nafasi pekee ni hii hapa, kumshukuru Mungu kwa kutuletea kijana mdogo mwenye nguvu. Shekhe, hata uwe na pesa huna nguvu ni bure.
Neno la mwisho kwa
Tusiende mbali, achana na neno la mwisho. Tumshukuru GSM. Huyu bwana Mayele yupo hapa kwa sababu ya GSM. Juma Shabani yupo hapa kwa sababu ya GSM. Lomalisa, Bangala, wachezaji wote kwa sababu ya mpunga wa GSM. Leo tuna Jimwamba Fai kwa sababu ya GSM. Hawa watu tuseme asante Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupitisha kwenye mikono salama ya hawa watu. Vinginevyo sijui ingekuwaje. Si ndio? Hivyo ni nafasi yetu ya kuwasapoti na kuwafuata pale wanapokwenda na kuwatia moyo na kuwapa nguvu popote wanapokwenda. Naamini tunakwenda kufanya vizuri zaidi mbeleni.
una nini cha kuambia Watanzania, maana ndio timu pekee ambayo imebaki, lakini pia na wachezaji wako Jumapili?
Wachezaji wangu naamini kundi la saikolojia limesha waweka sawa. Kwa hiyo sina la ziada. Labda niseme na mashabiki wenzangu. Mashabiki wenzangu nchi nzima popote mlipo, uko Kigoma, uko Mtwara, uko sijui wapi, uko Tandahimba, uko wapi, nikuombeni kama unaweza njoo, alafu tuwafariji viongozi wetu, tununue tiketi ziishe, yani tiketi ziishe kabla ya siku hizi, watafarijika sana. Nadhani mkifanya hilo mtakuwa mmetisha.
Sasa Neno kwa Fisto.
Subiri kwanza, neno kwa Fisto. Fisto mwenyewe inajulikana. Neno kwa Fisto, ngoja kwanza kombe liletwe. Labda niseme tu ili tumwachie Fisto Kalala Mayele, ili kombe tunalitaka mara mbili, ndo tutampa mkono wa kwaheri. Hauzwi kabla hatujachukua mara mbili.
Toa hauzwi.
Hauzwi, tutaandamana.
Bana anaitwa Akili 5000 amemaliza hivyo. Sisi tuko hapa Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam kwenye hamasa ambayo inaendelea Young Africans, ambapo jana walianza pale chuo cha IFM, leo wako hapa. Kesho tutakuwa hapa kwa nasi. Pointi ya msingi, click subscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, niko na Yusuf. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.